Muongee, mwahudumie wananchi wetu vizuri, muongee nao vizuri kwa lugha njema na staa, ili waone kwamba pamoja na kwamba kuna zahanati basi na huduma yenyewe ni bora. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuwa na jengo zuri alafu huku ndani huduma mbovu, wananchi walalamike. Kwa hiyo najua nyie ni madada, mnajua uchungu wa mwana wa mama, hamwezi kwa dhulumu, mwahudumie. Simu ya daktari iwepo hapa, ya ambulance, ikitokea tatizo lolote, Lushoto ni karibu. Tena nyie mna bahati, Lushoto ni karibu. Kwa hiyo niwapongeze sana waheshimiwa viongozi wa chama na serikali. Hii ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi watu wa Kidundai tunasema alipo mama sisi tupo. Alipo mama sisi tupo. Yani tutapambana kwa sababu miaka 16 sio mchezo. Jengo limekaa hapa, wananchi wamekata tamaa. Leo Mheshimiwa Rais ameleta fedha na leo vituo zahanati 9. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutafanya ziara ukaangalia hizo zahanati zote hizo. Kwa mfano tukienda kule Kihitu iko zahanati kama hii, tumeletewa milioni 50. Mziasaa iko kule, iko imekamilika. Kidundai tutaenda kuangalia au ndio hii hapa. Alafu kuna kwa Ndogoi. Majina magumu. Kwa Mdoe, kwa Doe. Zahanati 9 kwa mara moja. Kwa kweli hii ni kazi ya ajabu sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na sisi tutaendelea kumsemea kwa yale mema ambayo ametutendea. Hii ianze kutumika na iwe moja ya huduma zetu za afya katika wilaya na halmashauri ya Bumbuli. Niwapongeze sana wale wote waliosimamia ujenzi. Hongereni sana. Jambo la pili, kama mlivyosikia story, taarifa inasema jengo hili lilianza tangu 2006. Sasa kwa namna ya pekee tunapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa fedha za kumalizia zahanati kwa halmashauri ya Bumbuli pekee. Ndugu wananchi, tumepokea milioni 50 kwa kila zahanati. Zahanati ziko 9 ikiwemo hiki hapa. Tangu 2006 limekuwa ni gofu, limekuwa tu ni boma. Kwa hiyo tumshukuru Mheshimiwa Rais kuona kwamba nguvu za wananchi haijapotea bure. Wananchi walianza mchakato, Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa zahanati 9, mpaka sasa hivi tumeshakamilisha 6, 3 ziko kwenye hatua ya kukamilisha. Ndugu zangu, tunaposema Mheshimiwa Rais anapiga mwingi, mama anapiga mwingi, ndio huu. 2006 mpaka leo ni miaka ngapi? Miaka 16. Yaani baada ya miaka 16 kwa mwaka mmoja na nusu wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, zahanati 9 zinaisha ndani ya mwaka mmoja. Naomba tupige makofi. Rais ametuheshimisha na amejali nguvu za wananchi, na kwa namna ambavyo anatuletea fedha katika miradi mbalimbali, tutaendelea sisi wananchi tuendelee kujitoa, kuendelea kupanua huduma za jamii. Tutakapofika kwenye boma, Mheshimiwa Rais ataleta fedha kama ambavyo ameleta hizi za zahanati 9. Hapo jirani Ubiri, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wamejenga zahanati kama hii kwa nguvu zao na imeisha. Nasubiriwa kwenda kuizindua tena. Kwa hiyo hapa kumepunguziwa mzigo. Hapa leo Ubiri tayari zahanati kama hii imeshakamilika na ameshaweka shelf, doctor ameshasema atakuja kuweka madawa na daktari. Kwa hiyo niwaambie wananchi, msikate tamaa. Tuendelee kumwombea rais wetu, tuendelee kuiombea nchi yetu iondokane na balaa.
Sisi kwa kweli ambao tulikuwa tuna zahanati hii tulikuwa tunateseka sana. Tulikuwa tunaumwa, mtoto anaumwa usiku au mama tunaumwa na uchungu. Tulikuwa hapa magari hakuna, ni shida, tunatembea hata wa mguu mpaka Soni au Mombo kwa ajili ya kwenda kupata tiba. Lakini kwa sasa hivi tulipopata zahanati tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefurahi sana, naona tutaendelea vizuri.
Tunashukuru Mheshimiwa kuja kufungua hii zahanati, maana tulikuwa tunapata shida, lakini kwa sasa hivi kuja kufungua tunamshukuru sana, tunamshukuru sana.
Tunaenda Soni au Mombo tena kwa mguu, na wengine wanajifungulia njiani. Tulikuwa tunapata shida sana, lakini kwa hii zahanati nao mkuu wetu kuja kutufungulia, tunashukuru kwa sababu huduma imekuwa karibu sana.
Kwenye uchaguzi wananchi wana kero, tegemea kushindwa. Ukienda kwenye uchaguzi umetatua kero za wananchi, uchaguzi saa 4 asubuhi umeshamaliza uchaguzi. Kwa staili yangu ya mwenyekiti nashughulika na uchaguzi kuanzia leo ili 24 serikali za mitaa mimi naenda sawa. 25 kura za rais hizi za kwangu kwa rais zile mara 3 au 4 ya zile ambazo nimezipata. Basi baada ya kusema hayo, sababu mkuu wa wilaya amesema ziara itakuwa ndefu, niwashukuru sana, asanteni sana na kazi iendelee.
Salama, habari za sisi tunapiga mwingi.